Mume wangu, swala la matambiko mimi halijaniingia. Oh. Jamani, miaka mingapi tumekaa hapa? Mume wangu, tumeingia hapa mwaka gani? Mwaka 49. Umesahau? Watoto, vijukuu, watu wote waliokuwa kijiji hiki. Sijui kama wataafiki hili jambo. Manake watawala na ni wenyekiti wangapi wamekuja hapa? Fikiria mume wangu, watawala wengi wamekuja, eh? Wenyekiti wangapi wamekuja? Wengi. Hajatokea jamani, uongo jamani, eh? Lakini tangu alivyokuja mwenyekiti huyu
Sasa mama, unataka kusemaje? Labda
Jamani, kuna nini jamani?
Kuna nini? Hebu tulieni, hebu tulieni kwanza, hebu tulieni. Tulieni kwanza. Kuna nini kimetokea?
Mmeona nini huko? Mmekimbizwa? Mmeona simba?
Makamanda yangu, hebu kaimarisheni ulinzi huko nje.
Haya, mengine tena haya.
Kitu gani? Kitu gani ambacho mmekiona?
Wakati tunarudi tumeona mkono wa mtu.
Huo mkono umeona katika mazingira gani?
Kwenye majani hivi.
Umeona?
Mkono au mtu?
Mkono wa mtu.
Umeona hayo? Umeona mwenyekiti? Mizimu hiyo. Mizimu hiyo.
Sasa hebu tusikilizane. Tunafanyaje? Tunafanyaje hapa?
Tunaweza tukaenda kule tukaukuta au tusiukute huko. Jamani, mauzauza hayo. Mke wangu, mauzauza mwenyekiti hayo.
Jamani, twendeni.
Twendeni. Aka, twendeni. Mimi sina maneno, twendeni. Twendeni.
Twendeni kwanza.
Twendeni. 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 Mwenyekiti.
Wasiwasi na mwenyekiti huyu.
Twendeni.
Wasiwasi wa nini na mimi mwenyekiti?
Mwenyekiti twende. Twende mwenyekiti. Mwenyekiti. Mungu wangu, mkono. Mkono kweli. Mkono. Mwenyekiti, huu mkono wa mtu. Mwenyekiti, mkono wa mtu?
Ni kweli mkono hii inahusiana kweli na mambo ya mizimu?
Hapana. Huu uwaji. Huu uwaji mwenyekiti.
Jamani.
Mkono.
Mkono wa mwanangu mkono wa mwanangu jamani.
Mama, hapana, Sawa, najua mna uchungu, lakini makamanda yangu, hebu mfunueni.
Mkono wa mwanangu. Mkono wa mwanangu.
Usishike jamani.
Mwanangu jamani. Mwanangu jamani. Mwanangu
wewe. Wewe nawe usimshike, mshike. Jamani,
Mwanangu, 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 mwanangu jamani, mwanangu.
Teddy.
Mume wangu amekufa na kipuli hapa hiki kipuani hapa.
Teddy Na hereni zake.
Na hereni zake. Jana juzi alinichotea maji huyu mtoto mpole, mtoto ana wema huyu.
Jamani, wewe mtoto usishike na wewe usishike.
Watu wabaya jamani.
Mama! Mwacha peke yangu mama.
Jamani, tusikilizane.
Amruhusi kumshika mwili uliokuwa kama hivi.
Mwenyekiti, mama yangu.
Sawa, nafahamu kwa ni mama yako na kweli inauma, tusikilizane basi, tusikilizane.
Mama, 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 mama. Kaka lala.
Jamani, hapana kumshika, msimshike jamani, msimshike. Msimshike. Sasa tusikilizane, na naomba tusikilizane. Jamani, basi ngoja kwanza. Ngoja, usishike, usishike, usishike. Tusikilizane basi. Mama, hapana kumshika, usimshike, msimshike, msimshike. Msimshike. Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Inapotokea tukio kama hili, haruhusi mtu yoyote kumshika. Kikubwa tuwaite mapolisi na tupige simu hospitali waje wachukue huo mwili.
Sawa. Kweli.
Sasa yeyote ambaye ana simu apige simu polisi. Sawa sawa.
Sawa.
Vinginevyo tunaweza wote tukashika tukaingia katika hatia.
Uko sawa mwenyekiti, uko sawa. Maskini lu wamemuua huyu. Hi kama kalala. Wanangu, nimewaita hapa. Kijiji chetu hivi sasa kimechafuka, kina machafuko makubwa sana. Sasa tunawaeleza yale yaliyotoka kwenye mkutano, maanake mimi na mama yenu tulikwenda kwenye mkutano. Ni hatari, ni aibu. Mke wa Dafa amepotea kwa utatanishi, na maanisha amekufa. Kila mmoja alosikiza mkutano ule ana hofu na familia yake. Sasa nyinyi ni familia yangu, muwe na tahadhari, muwe makini, hasa nyinyi wageni, isije mimi nikaeleweka vibaya, au sio mke wangu?
Ni kweli unayozungumza mume wangu. Kuwapa wasia watoto ni vizuri. Maanake tutakuja kueleweka vibaya hasa hawa wageni. Wengine hawa lakini sio kama nasema kwani mkiwa Dafa sasa si nani wa papa. Lakini hawa wageni ndio tutaeleweka vibaya mume wangu. Na nyinyi watoto msikizeni baba yenu anavyozungumza. Maana mimi shangazi yenu alipokuja kuleta ile barua hapa akasema umetaka nani kakake barua. Kasema kwamba nyinyi ndio wakorofi. Mnamsumbua sana shangazi yenu. Mara mmwambie shamba sio lako, ondoka. Mnamfukuza. Sasa jibu shangazi yenu ndio kasema ba, kamwambie kakake, uje njoo chukua watoto nao ukae nao kidogo tu. Unaona hiyo? Kwa hiyo muwe na tahadhari. Mapema mrudi kwa sababu baba yenu haja wa kwenda kuwaelekeza kwa nani kwenye serikali ya mtaa kwenda kuwatambulisha. Hivi ana njia namna hivi leo unaweza atakwenda kuwatambulisha. Ila baba nani, baba Nyanzani. Huyu na Chaudele huyu. Na huyo.
Mimi nasema kijiji kimechafuka. Hata we mama uwe makini, mtoto wa kike wewe. Huyo bwana mimi sina shaka naye, hili jembe. Huyu si mzururaji hata mara moja, masaa yote akitoka shamba yuko nyumbani. Jembe. Hawa mke wangu nitakuja kueleweka vibaya kwamba nimewachukua hapa kuja kuwauza mambo yangu yaende, sifa zangu mimi mbaya, watu wananielewa vibaya.
Sawa mume wangu nimekusikia na wenyewe si wamesikia, lakini mara mbili mbili nakwambieni baba yenu mmemsikia anavyozungumza.
Hivi
Ndio.
hivi kweli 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 mke
Eh? Maana yake sikiliza baba Nyanzani. Yaani hicho kifo kilichotokea baba yenu alisema mke wa Dafa huyo. Tumekwenda serikali ya mtaa tukaitwa mikutano kibao. Tumesikiliza pale, tukaanza kuwa tunatafuta. Tumetafuta we. Tumetafuta we. Matokeo yake tukaenda siku moja kumkuta sijui wamemuua tayari, kawekwa majani, mkono tu ndo alionekana. Jamani watoto tafadhali msikizeni baba yenu.
hivi mke wangu, kweli mimi niwachukue watoto wa marehemu ndugu yangu nikawauze ili mambo yangu yaende? Mimi mwenyewe namkumbuka ndugu yangu.
Ya, baba.
Hapana mume wangu, hapana mume wangu.
Baba.
Acha mume wangu.
Baba. Baba.
Acha. Mnaona baba yenu anavolia?
Tulia basi mzee, tulia baba.
Eh?
Sawa mzee.
Nyamaza mume wangu. Wameshasikia. Wameshasikia. Eh?
Yashapita baba.
Baba yenu anasema mpaka analia. Jamani watoto tafadhalini. Eh?
Haya basi, amekwisha.
Haya.
Naomba tu makini wanangu, sawa sawa.
Eh? Mmesikia?
Haya basi, muendelee mkaendelee na shughuli zenu.
Mama, Ami.
Haya, vipi mzee? Vipi? Shida nini?
Ndugu yangu.
Eh?
Shemeji yako.
Shemeji kafanya nini? Mbona unatishana? Kafanya shemeji?
Shemeji yako mgonjwa sana nyumbani. Ndio maana nimekufuata hapa unisaidie tumpeleke hospitali. Ndugu yangu.
Eh.
Shemeji yako.
Shemeji kafanyaje?
Shemeji yako mgonjwa sana.
Sasa wala shemeji mgonjwa rafiki yangu dafu ndio kuja kunishtua kiasi hicho, si unaniambia tu nikusaidie tumpeleke zahanati.
Ndio maana nimekufuata tumpeleke zahanati.
Sasa kuna cha kungoja hapo, twende. Twende. Twende.
Shoga yangu Tajia, hii hali inayoendelea hapa kijijini wewe unaiona?
Nini tena?
Yaani saa hizi kijiji hakina hata amani. Mtu kaenda shamba kapotea, mtu kaenda kwenye kuni kapotea, mtu kaja kwenye maji akiwa peke yake kapotea. Shoga yangu mimi mwenzako hapa nimeshachoka. Ila nimechoka sana. Kilichobaki hapa nachofikiria ni kuhama.
Kuhama tena?
Oho, nikatoka nikaenda zangu mjini au nikaondoka nikaenda kijiji cha pili, nitafute zangu maisha mengine. Lakini sio kwa hali kama hii inaendelea hapa. Mimi mwenzako siwezi. Tena siwezi kabisa. Ni kama mnavumilia vumilia.
Shogangu mmoja na
Mwenzako naondoka. Kesho tu mimi huyo. Mguu na
Nabeba nusu.
Nimejaza toka asubuhi nachotelea maji.
Bwana angalia basi.
Kaa hapa nisubirie. Kaa hapa nisubirie nimwandae haraka.
Sasa tuende labda kazidiwe huko.
Naenda kumwandaa.
Haya sawa.
Naenda kumwandaa.
Pengine labda hajavaa. Kwa huko kumeniwasha. Vipi mzima huyo?
Nakuja sasa hivi namwandaa.
Haraka haraka sasa.
Haya.
Jamaa kama kwa kupata matatizo kama vile sio mkubwa. Sasa mpaka mgonjwa anamwonea wivu. Jamaa kama je kupata matatizo kama sio mkubwa. Vipi uko anaendeleaje?
Iko sawa, nakuja sasa hivi namwandaa mzee wangu.
Waisha chapu bwana, waisha chapu.
Haya sawa sawa sawa.
Kumwandaa mgonjwa mwako. Bwana bado umo ndani? Ndio kusaidia wagonjwa. Heri nitaendelea kulima tu. Kumbe anaumwa na mbeba na mbeba tunaondoka naye.